Nasoma darasa la kwanza. Nashukuru kwa zawadi.
Asante mama.
Pia kupitia tukio hili la kwangu la leo, nilikuwa nataka kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan waangalie namna ya kuweka msamaha wa afya kwa vituo kama hivi, kwa sababu hao watu wanafanya jukumu hili lingekuwa jukumu la serikali, na kama lisingekuwa jukumu la serikali, hao watoto wangekuwa wanatunzwa kwenye mazingira ambayo ni magumu, lakini wao wamejitolea kuwapokea, wanawatunza, wanawahudumia. Kwa hiyo nilikuwa naiomba sana serikali iangalie kwa kweli namna ya kuona hivi vituo vya watoto yatima ambao vilivyoko nchi nzima vingeweza kupata msamaha wa matibabu au wakapata bima maalum, ya kuweza kuwasaidia katika eneo hilo la afya. Wote tunafahamu kwamba afya ni eneo muhimu sana. Nasema kama afya ikiwa mbovu, hamna chochote ambacho kinachoweza kufanyika. Kwa hiyo nilikuwa nataka kupitia hili tunalofanya leo kama tendo la huruma kuiomba serikali yangu, kumwomba mama yangu Rais Samia Suluhu Hassan aone namna ya kuweza kusaidia vituo vya watoto yatima hiki tulichopo leo, lakini na vya nchi nzima, kwa sababu wanaoendesha hivi vituo wanafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha wanahudumia hawa watoto wetu.
Katika maana halisi, tendo hili alilofanya Mstahiki Meya limenifanya kuwa na furaha iliyopitiliza,
Makofi mengi na vigelegele wa kina mama.
hata pengine nashindwa hata la kusema. Lakini naomba niseme machache kwa sababu ya haya ili lililotukia kwa kweli ni kubwa mno. Hata kusema asante ni kama hakuna neno nitakalosema likawa fidia kwa Mstahiki Meya. Lakini Baba, Mungu aliyekuandaa akakuruhusu uzaliwe na bado akakujalia wazazi wema waliokulea kwa busara na hekima kubwa, akakupitisha katika mitego ya aina mbalimbali katika maisha yako, ukasoma, ukawa na familia, na bado akakupa cheo cha kuwatumikia Watanzania. Mungu mwenyewe abariki kazi ya mikono yako.
Amina.
Namuomba Mungu, hata niseme kwa niaba ya mama mkuu wangu wa shirika aliyetutuma tuje tukae hapa, na kwa niaba pia Mhashamu Baba Askofu na uongozi wa kanisa kwa ujumla walioona sababu ya kujenga kituo hiki cha watoto yatima hapa Mpanda, ninamshukuru Mungu kwa niaba yao na kuwashukuru ninyi wote mliopo hapa.
Nachotaka kusema ni kwamba kikubwa ambacho tunaweza tukaondoka nacho hapa ni upendo, umoja, ushirikiano na mshikamano. Tukiyatimiza hayo, shughuli zetu zinaweza zikaenda vizuri bila matatizo yoyote, kokote kule tunakotoka.
Tunafahamu Mpanda yetu ilivyo, mpaka ukamwona mtu amekuja hapa ni mtu wa kwako kweli kweli. Kwa hiyo nawashukuruni sana ndugu zangu ambao mmekuja.